Mungu ni mwema
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Wapendwa katika Kristo, leo jioni hii sisi sote kama waumini wa Kristo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa moyo wetu wote kwa baraka zake zote katika maisha yetu mwaka mzima, mwaka uliopita. Ndugu zangu, leo tumetenga muda wetu ili tuweze kukaa na Mungu katika misa hili takatifu, kumshukuru na kumwomba yeye baraka zake kwa mwaka ujao pia. Na sasa ndugu zangu, tunahitaji kuelewa na kukumbuka kutoka masomo tunayosikia kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na kutoka Injili ya leo. Tukiangalia tunaona ndugu zangu, Mungu mwenyewe anatuomba hivi, anatuomba tufanye hivi. Anasema katika somo la kwanza, jihadhari, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako utakapokuwa umekula na kushiba, basi usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Wapendwa, je, mmetambua jinsi Mungu anavyolisisitiza jambo hilo? Anarudia kunena maneno yale yale ili kuhakikisha kwamba tutamkumbuka kweli. Yeye ataka tukumbuke nini hasa? Mungu anatuomba tumkumbuke, yeye anataka tumfikirie. Mungu anataka tujikumbushe sheria na amri zake. Mungu anatuomba tusisahau hayo yote aliyotufanyia katika maisha yetu. Mungu pia anatutazamia kujikumbusha zawadi na baraka zake zote. Hiyo ndiyo maana ya somo hilo, kumkumbuka yeye aliyetupa kila kitu. Mara nyingi wapendwa, sisi tuomba Mungu kwa maneno kama haya: Ye Bwana, unikumbuke, ukumbuke huruma yako, uwe na huruma yangu katika familia yangu, wakumbuke wanao walio haja na kadhalika na kadhalika. Tunampelekea sala zetu kwa Mungu, tunamwambia Mungu kukumbuka, ambapo kwa kweli ndiyo sisi tunaohitaji kukumbuka. Leo ndiyo siku ya namna hii, siku ya kuyakumbuka yote aliyoyafanya Mungu kwa ajili yetu. Wapendwa, Mungu auelewa moyo wetu wa kibinadamu. Yeye ajua kwamba pengine tunasahau upesi mambo aliyotufanyia, hata tuwaweza kufikiri kwamba ndiyo sisi wenyewe tuliyoyafanya. Ndiyo sababu anatuonya hivi: kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Hapo usiseme moyoni mwako, hii nimepata kwa nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Tusiwe na kiburi kama hii. Wapendwa, twahitaji daima kukumbuka kwamba ndiye Mungu aliyetupa yote tulionayo, kutoka uzima wetu, afya yetu, akili zetu, vipaji yetu na chochote tunacho nazo leo, manake ni kutoka kwake. Kwa hiyo tuwe na moyo wa shukrani. Tunapokuwa na vyote tunavyotamani, twaweza kuwa wakati fulani kiburi, twaweza pia kujisikia salama mno tukitegemea mali tulionayo. Ndilo jambo lililompata mtu ambaye tumesikia habari zake katika Injili. Yeye anasema kwa mwenyewe, E nafsi yangu, una vitu vyema wingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe na ufurahi. Lakini shida inafika pale Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Swala hili sio kwa yule mtajiri, lakini kwa sisi sote pia leo. Tukiishi kulingana, tukiishi juu ya nguvu zetu, tukampoteza Bwana, tutampoteza baraka zake, halafu tutakuwa na huzuni kwa sababu Mungu hapendi kabisa mtu anayeishi kama hii. Yeye mtu huyo alikuwa amesahau kwamba Mungu aweza kumvita kwake wakati wowote. Naye anaonekana kuwa amesahau jambo lingine pia. Achukue muda wa kuangalia nyuma na kumshukuru Mungu kwa hayo yote Mungu aliyompa na kumbariki nayo. Maneno yake sio maneno ya sala hata kidogo, bali anasema nafsini mwake na kujivunia, anajiambia jinsi alivyofanya vizuri. Hii ni kiburi. Sawa sawa na jinsi Mungu alivyotuambia katika somo la kwanza, baada ya tukishapata kila kitu tusimsahau Mungu Bwana wetu, tusifanye hivyo. Wapendwa, leo mmekuja hapa na vitu vyote mnavyotaka kumtolea Mungu. Mnaonyesha hivi kwamba mnamkumbuka, mnakumbuka nani amewapa yote mlionayo. Nanyi mnakumbuka pia kumshukuru yeye aliye mpaji wa zawadi zote. Hiyo ndiyo maana ya sherehe ya pekee ya leo, sikukuu ya mavuno na ya shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote tuliyovuna. Kuwa na shukrani kwa Mungu silo ambalo tungefanya siku hii ya mavuno na shukrani tu, lakini tungemshukuru Mungu kila siku kwa yote aliyotupa, yote anayotufanyia katika maisha yetu. Lakini tuwe na makini, baada ya kupata baraka zake zote tusimsahau Bwana Mungu wetu. Wayahudi tunaona katika sala zao Zaburi walikuwa wanazidi kujikumbusha juu ya hayo aliyowatendea Mungu. Tujitahidi kufanya vile mara kwa mara, turudie kujikumbusha mstari huu wa Zaburi: Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tusiende kulala usingizi usiku bila kumshukuru kwa ajili ya makubwa yake kwa ajili yako. Ndugu zangu, katika misa hili takatifu tukumbuke kila kitu Mungu alichotufanyia katika maisha yetu na tuwe na moyo wa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa maombi.